Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunadropisha on time. Jina langu ni Shafii The Honest, lakini uko mtaani wananiita Mr Updates, na kwa sasa nimekuletea updates nyingine ya moto moto kabisa kuhusiana na ujio wa kichupa kipya, namaanisha video ya msanii Anjela. Bana, ni noma sana video amini inafahamika kwa jina la I Do, lakini kabla sijaendelea kukujuza kuhusiana na hii video ya I Do by Anjela, nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao ndo bado hamja subscribe kupitia Shafii TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu kucheck video reaction ya Anjela I Do, basi no, basi hapo chini kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunadropisha on time, na hautopitwa na audio review, video reaction na kila updates yoyote ambayo amini Shafii TV tutakuwa bana. Nikurudishe nyuma kidogo, baada ya msanii Anjela kuondoka katika record label ya Konde Gang ambayo alisainiwa na msanii Harmonize, aliachia EP yake. Of course ni moja kati ya EP ambazo zilifanya vizuri na by the way zinaendelea kufanya vizuri. Amini EP ilikuwa inafahamika kwa jina la The Black Queen EP, na hii I Do ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye hiyo EP yake ambayo aliiachia baada ya kuondoka katika amini Konde Gang Management, na ni track nambari 2. So masaa kadhaa yaliyopita amini Anjela ameweza kudropisha video ya wimbo huo wa I Do, lakini kabla hajadropisha video ya I Do, amini siku kadhaa zilizopita aliposti amini posti akiwa na ujauzito by the way, na watu wengi walikuwa wamecomment vitu tofauti tofauti, lakini wataalamu wa mambo tuligundua tu kwa soon kuna chupa amini jipya ambalo msanii Anjela anaweza kulidropisha, na this time tayari rasmi ameshadropisha hiyo ngoma, amini hiyo video ya wimbo wa I Do ambao ni track namba 2 kwenye EP yake ya The Black Queen EP. Bana, video ni kali, director pamoja na watu wa setup wamezingatia location, lakini pia amini wamezingatia mavazi ya Anjela pamoja na yule Video King, kwa sababu ngoma ni ya mahaba, so location zote setup zimekaa kimahaba, namna ambavyo amini Anjela pamoja na mshikaji ambaye ni Video King amevaa uhusika fresh, kwa hiyo video imekuwa poa kinoma noma. Shafii TV amini pamoja na uongozi mzima tume appreciate asilimia zaidi ya 100 amini video mpya ya I Do by Anjela, bonge moja la chupa amini. Lakini kubwa ambalo nimelipenda director, namna ambavyo ameweka creativity. So tumeona Anjela ana adapt kama vile mme wake yule mshikaji Video King, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya mahaba. Director ameua, lakini amini watu ambao walikuwa backup wa setup wameua. Video King pia amecheza fresh kwenye karakta yake, amini ameuvaa uhusika kama mume wa Anjela. Big shout out kwa Video King, lakini big shout out kwa Anjela. Director ambaye amesimamia mchongo mzima wa video hadi imekuwa poa ni director Yuzo. Amini ni director ambaye na yeye anajitafuta, so by the way atakuwa mkubwa kwa sababu hata wasanii wengine wakiona hizi creativity za Anjela basi wanaweza wakatamani kufanya naye kazi. So big shout out director Yuzo tena na tena. Kama unaicheki video hii basi una maua yako ya kutosha pamoja na timu yako, it means team Yuzo. Lakini watu wa makeup amini kuhakikisha Anjela anapodoka pamoja na Video King wanamweka fresh kwenye muonekano mzuri, wanajulikana kwa jina la Yoni Classic. Big shout out kwa Yoni Classic kwa sababu tunafahamu kuwa amini bila makeup basi wasanii hawawezi kutoka fresh kwenye kamera. Hongereni sana na nyie pia mna maua yenu mengi kabisa. Lakini watu wa stylish ni Rada Designer. Hawa ndo wamehakikisha mavazi ya Anjela kwenye chupa yanakuwa fresh, yanatokelezea, lakini pia mavazi ya Video King. So big shout out kwa wengine wote ambao wamehusika kwenye uandaaji wa video ya wimbo wa I Do by Anjela. Mwenye huwa anapenda kujiita Black Angel, yani malkia mweusi. Bana, lakini kama utatulia na kuzisikiliza nyimbo nyingi za msanii Anjela utagundua kuwa ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa, lakini pia ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa pia. So kabla na baada ya kusainiwa kwenye Konde Gang tuliona no, kabla tuliona anafanya baadhi ya cover, lakini amini baada ya kusainiwa basi akaprove kipaji chake, kwa sababu tunafahamu kuwa amini Harmonize anaandika fresh, lakini kulikuwa na mtu kama Country Wizzy walikuwa wote pale, mtu kama Ibra. So wakati wanafanya kazi tofauti tofauti lazima kuwe kuna ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo Harmonize pia ameplay part kubwa kwa Anjela, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo vilitokea vya kimanagement, lakini hata Anjela na yeye ana appreciate uwepo wa Harmonize kwenye sayari hii, kwa sababu alimtoa kwenye zero to hero, na watu wengi pia tumemfahamu Anjela, tumemfahamu sana na kwa ukubwa baada ya kusainiwa kwenye amini lebo ya Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize. So hata Harmonize na yeye pia apewe maua yake. Lakini pia kingine ambacho kinoti kutoka kwa Anjela ni mtu fulani ambaye anapenda amini kujiupdate, mtu fulani ambaye anapenda kujiongeza, mtu fulani ambaye akiwa kwenye chupa basi anahakikisha anafanya fresh kama ambavyo amefanya fresh pia kwenye hii amini video yake ya I Do. Amecheza kama amini mke halali wa yule video king, namna ambavyo wako kwenye mahaba, it means yupo kiromantic kama ambavyo amini ngoma yake inasema. Lakini pia director amewapatia sana Anjela pamoja na mshikaji ambaye amecheza kama video king. Big shout out pia zikuendee wewe Anjela kwa kazi mzuri ambazo unazifanya. Amini watu wengi wangepotea, it means wasanii wengi wangepotea baada ya kuondoka kwenye amini record label kama ambavyo alikuwa Anjela mwanzo kwenye record label ya Konde Gang, lakini akachomoka zeni sasa yuko kama solo artist, lakini bado anajipambania na kuendelea kutuachia madubwana ambayo of course mashabiki zake tuna enjoy, kwa sababu mimi pia ni moja kati ya shabiki zake, so huwa nafuatilia sana ngoma zake, na ndio maana kila akiachia ngoma mpya basi nimekuwa mtu wa kwanza pia amini kuipata, na huwa nakuletea video reaction wewe mfuatiliaji wa Shafii TV ambaye ulikuwa pia haufahamu kuwa Anjela ana kitu gani mjini ambacho ametuletea this time. So tuna enjoy na video ya I Do by Anjela Black Angel, ni noma sana. Bana, mimi sio mwongeaji sana, lakini kama una lolote ambalo ungependa kumshauri Anjela Black Angel kuhusiana na video yake mpya ya I Do, tuandikie maoni yako hapo chini, tutapita nayo moja kwa moja. Lakini mimi nimeshindwa kukuwekea official video ya I Do by Anjela kwa sababu ya kihakimiliki, it means copyright, lakini nimekuwekea linki kwenye description yetu. So ukienda kwenye description utakutana na linki itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye YouTube channel ya Anjela TZ, na unaweza pia kuicheki video. Kwamba umeicheki basi andika maoni hapo chini, tutapita nayo amini moja kwa moja. Lakini pia nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa wanafamilia wa kudumu katika YouTube channel yetu na hampitwi na kila updates za amini video mpya ambazo tunazidropisha. Lakini nichukue pia time hii kwa mara nyingine kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads, ona sasa pamoja na Twitter kama Shafii the Honest, lakini Shafii TV Online. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye, call me Mr. Updates.